إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله تعالى حق تقاته. Ndugu zangu Waislamu, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumwogopa, na yafaa daima na milele tuhisi ndani ya nafsi zetu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatufatilizia na kutuangalia kila kitu ambacho kwamba tunachokitenda, na tumuadhimisheni Allah subhanahu wa ta'ala katika siri na katika dhahiri. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo kwamba mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa kile ambacho kwamba ilikwenda kuchuma. Wa hum la yudhlamun, nao hawatadhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika zama ambazo kwamba kumekithiri fitna na kumekuwa na sampuli tofauti tofauti ya vyombo, ikiwa ni kutokamana na makompyuta, masimu, ndani yake kumejaa barnamiji tofauti tofauti, na kupitia vyombo kama hivi huenda mmoja akafikia katika munkar, katika uovu ambao kwamba yuko ndani ya nyumba yake, hana mtu ambaye kwamba anayemwangalia, anayemfuatilizia anafanya kitu gani, akafikia mahali ambapo kwamba akili yake hata uwezi ukaamini kile ambacho kwamba anachokisikia, kile ambacho kwamba anachokiona. Yuko katika munkar ambao kwamba ulioenea kupitia hizi simu ambazo kwamba wakati huu sasa wako nazo watoto wadogo, Watu wazima, waume na wake. Wala haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo itakuwa juu ya unwan an muraqabati llah wa taqwahu fi sirri wal alan, Ufatilizaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika siri na dhahiri. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, asema al-muraqaba dawamu ilmu al-abd, ni kudumu maarifa ya mja, mja kujua, watayaqunihi, na kuwa na yaqin, biittila'i al-haqq subhanahu wa ta'ala ala dhahirihi wa batinihi, kujua na kuwa na yaqin ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwangalia na kumfuatilizia yale mambo yake yote anayoyatenda, ikiwa ni kwa dhahiri na ikiwa ni kwa siri. Ni watu wangapi ambao kwamba wako na haja kuwa na jambo kama hili? Wafaa ndani ya nafsi zao wawe ni wenye kujihisi jambo kama hili daima na milele. Sio hivyo tu ndugu zangu Waislamu, bali kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa na ni kheri ambayo kwamba itakayokwenda kumsaidia mja siku ya Kiyama. Na ndio ni wasia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa huu ummati wake. Qala alayhi salatu wassalam, usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a, na usieni juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa masikizi na kwa kutii. Na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingi akiwahusia masahaba zake akiwa juu ya mimbar katika khutba yake, na hata vile vile katika mauidha. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi anapotuma kiongozi kwenda katika vita, alikuwa akimuhusia sana sana juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kwa hakika huu mwanadamu katika uhai wake huu wa dunia hatakuwa ni mwenye kuendelea, isipokuwa atakuwa yuko katika kupata na kukosa. Atakuwa ni mwenye kufanya uzuri na kufanya ubaya mpaka siku ile ambayo kwamba atakapokwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio siku kama hiyo yale yote ambayo kwamba aliyokuwa akiyatenda atakwenda kuyaona mbele yake. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako mlezi hamdhulumu yeyote. Siku ya Kiyama, ndugu zangu Waislamu, amali za waja zitaletwa. Siku kama hiyo hakuna kitu chochote kitakachokwenda kufichika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo ya hisab, mwanadamu atakumbuka kile ambacho kwamba alichokwenda kukitanguliza kwa mikono yake. Mwanadamu atakwenda kukiona kile ambacho kwamba alichokitenda. Ataangalia upande wake wa kushoto na angalia upande wake wa kulia. Siku hiyo yatatolewa mashtaka. Siku hiyo siri zitadhihirika. Siku hiyo kila yule ambaye kwamba aliokuwa akitenda, ikiwa ni kwa dhahiri, ikiwa ni kwa siri, atakwenda kushtuka kuziona zile amali zake. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, na kila dogo na kubwa yatakwenda kuandikwa, yatahifadhiwa. Ndugu yangu Muislamu, siku ya Kiyama watu watakutana pamoja, Na miongoni mwao kutakuwa na watu ambao kwamba hawakuwa ni wenye kuonekana katika huu mgongo wa ardhi ila khairi. Watakuwa na amali ambazo kwamba mfano wake kama la jabali Tihama, jabali kubwa iliyoko sehemu za Yaman. Lakini jambo la kusikitisha, siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atajalia amali zao kama zile habaa manthura, zitakuwa kama zimechukuliwa na uvumbi na upepo zikapelekwa. Ya Allah, ni hasara iliyoje kwa watu hawa, baada ya kupata tabu na shida, baada ya kuwa wamejitahidi kwa sampuli za toa tofauti tofauti, lakini siku kama hiyo amali zao njema zitakwenda na upepo. Ndugu zangu Waislamu, ni sababu gani ambayo kwamba ilikwenda kufanya hivyo? Ni dhambi gani ambalo kwamba ilikwenda kuwafanya watu kama hawa wakaweza kuingia katika jambo kama hili? Watu ambao kwamba walitenda amali njema, lakini jambo la kusikitisha kaona amali zao zimechukuliwa na upepo. Basi ndugu zangu Waislamu, isikizeni hadithi hii tukufu, hadithi ambayo kwamba inatubainishia hii sababu. Hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu arda عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, amesema, la a'lamanna aqwaman min ummati, nitawajuza watu katika ummati wangu, yatuna yauma alqiyamati bihasanat, watakuja siku ya kiyama na mambo mema tofauti tofauti, amthali jibalin Tihama bidhan, mema kama hayo mfano wake kama mfano wa jabali la Tihama, jabali leupe liliyoko sehemu za Yaman. Fayajaluha Allahu azza wa jalla habaan manthura, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia amali zao kama zile ni kama vumbi ambalo kwamba lilochukuliwa na upepo. Qala Thauban radhiyallahu anhu, akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, sifhum lana, tuelezee sifa zao watu kama hawa. Jallihim lana alla nakuna minhum, tuambie watu kama hawa ni kina nani ili tusiwe katika miongoni mwao. Wa nahnu la na'lam, na sisi hatujui. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ama innahum ikhwanukum, ama hawa ni ndugu zenu katika Uislamu. Wa min jildatikum, na ndugu zenu ambao kwamba wanatokana katika vizazi vyenu. Wayakhudhuna min al-layli kama ta'khudhun, wanakuwa ni wenye kutenda amali njema wakati wa usiku, wanaswali qiyamul layl, wanasoma Qur'an, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kama vile nyinyi mnavyofanya. Walakinnahum aqwam, lakini hawa ni waja ambao kwamba idha khalau bimaharimillah, pindi wanapokuwa wako peke yao katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, intahakuha, basi wanakuwa ni wenye kutenda. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa Thauban radhiyallahu anhu sahibu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam anaogopa, anakuwa na hofu asiwe miongoni mwa watu kama hawa ambao kwamba aliowasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, famadha naqulu min anfusina, tutasema nini kujiambia nafsi zetu, na tutasema nini kwa ule upungufu ambao kwamba tulioko nao katika uhai wetu? Ndugu zangu Waislamu, ni jambo gani ambalo kwamba liliwafanya amali zao njema zikawa zenye kuchukuliwa na upepo? Ni sababu gani? Ni kwa sababu hawakuwa ni wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuwa ni wenye kufahamu na kujua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuangalia, anatuona. Ndio kawaona wanafanya katika dhahir, lakini matendo yao yanakuwa ni tofauti undani wake. Wakawa ni wenye kuogopa watu, lakini wakaghafilika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wameghafilika na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hawawi watu wenye kunongonezana, wenye kuzungumza kwa siri, watu watatu, illa huwa rabi'uhum, ila Allah subhanahu wa ta'ala ni wanne wao. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, na wala hawawi wenye kuzungumza mazungumzo yao kwa siri wakiwa wako watano, ila Allah subhanahu wa ta'ala ni wasita wao. Wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, wala akiwa ni wachache wala wakiwa ni wengi wa hao, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wao popote pale walipo. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm alqiyama, kisha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atakwenda kuwaambia yale yote ambayo kwamba waliokuwa wakiyatenda. Inna Allaha bikulli shay'in alim, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila kitu. Qala ash-sha'ir, asema mshairi, idha khalawta ad-dahra yawman fala taqul, pindi utakapokuwa faragha siku moja ya uhai wako, basi usiseme khalautu, nimekuwa faragha peke yangu. Walakin qul, lakini sema alayya raqibun, niko na anayeniangalia, anayenifuatilia mambo yangu, anayeniona. Wala tahsabanna Allaha yaghfulu sa'atan, wala usidhanie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaghafilika wakati. Wala anna ma tukhfihi anhu yaghibu, na wala usidhani ya kwamba yanayofichika kwake yeye hayajui. Asema Bilal bin Saad rahimahullah, la tanzur ila sighari alkhati'a, usiangalie udogo wa kosa, walakin unzur ila man asaita, lakini mwangalie yule ambaye kwamba unaimuasi. Ndugu zangu Waislamu, tuzingatieni pamoja tena katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, amesema sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu saba ambao kwamba atakaopata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo kwamba hakutakuwa na kivuli kingine chochote isipokuwa kivuli hiko. Na tukiangalia katika watu saba, watu kama hawa, kitu ambacho kwamba wamekwenda kushirikiana pamoja ni jambo ambalo kwamba la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawafuatilizia na kuangalia matendo yao yote ambayo kwamba wanaoyatenda, na utakuta amali zao zote ni tofauti. Miongoni mwao ni yule ambaye kwamba rajulun dhakara Allah khalian fafadat aynah, mtu ambaye kwamba alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala akiwa peke yake amejificha, na macho yake yakawa ni yenye kububujikwa na machozi. Ndugu yangu Muislamu, jambo la kustaajabisha kwa mtu kama huyu ni jambo gani? Si lingine lolote isipokuwa anafahamu na kujua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwangalia, Allah subhanahu wa ta'ala anamfuatilizia mambo yake yote anayoyafanya. Watu hawamuoni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamfuatilia, anamuona. Na yule ambaye kwamba anayekuwa na hamu anataka kumuona, basi atafanya bidii mpaka awe mwenye kumsikia na kumuona. Ndugu zangu Waislamu, mtu mwingine rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin, mtu ambaye kwamba aliitwa na mwanamke mwenye uzuri, mwanamke mwenye cheo, lakini Akawa mwenye kumrudisha, akawa mwenye kumkataa, akawa mwenye kusema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo gani lilomfanya hivyo ndugu yangu Muislam? Ni kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kujua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwangalia, anamfuatilizia yale mambo yake yote ambayo kwamba anayoyatenda. Na mtu mwingine, rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, yule mtu ambaye kwamba aliyotoa sadaka na kule kutoa sadaka akawa ni mwenye kuificha sadaka yake kama ile, ikawa mkono wake wa kulia unaotoa, mkono wake wa kushoto haujui. Akawa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kuwa na tahadhari ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asije akamwangalia yale matendo, anakuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili asije akaingia katika riaa, watu asije akamfanya akawa ni mwenye kujiona. Ndipo mtu kama huyu akawa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kutoa mali yake kwa mkono wa kulia, lakini mkono wa kushoto ukawa haujui. Ndugu yangu Muislam, mtu mwingine ni shabun nashaa fi ta'ati llah, barobaro ambao kwamba alioinukia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hivyo, mtu barobaro kama huyu ako na nguvu zake, barobaro kama huyu matamanio yamejaa katika mwili wake, lakini akawa mwenye kujizuia, akawa mwenye kujihifadhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwangalia, anamfuatilizia kuangalia matendo yake anayoyatenda na kujua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumlipa siku ya Kiyama. As'alullah al-azim an yaj'alani wa iyyakum minal muttaqin as-sadiqin wa an yarzuqana taqwah fi sirri wal alan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrut tawwabur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Asema Abdullah ibn Dinar rahimahullah, siku moja nilitoka pamoja na Abdullah ibn Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu kwenda Maka. Wakati tulipofika njiani, safari yetu ikawa nzito, tukawa hatuna chakula, hatuna kinywaji, tunatafuta usaidizi. Mwida tukamwona mchungaji ambaye kwamba anayechunga mbuzi, wakamwendea. Faqala Ibn Umar radhiyallahu anhu, akasema kumwambia mchungaji kama yule, ya ra'i bi'ni shah min hadhihi alghanam, niuzie na mimi mbuzi mmoja katika hawa mbuzi wako. Lakini mchungaji kama yule akasema, inni mamluk, mimi ni mtumwa, na hawa ambao kwamba unawaona hawa si wangu, ni wa bwana wangu, mpaka nimjulishe. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma akawa anataka kumpatia mtihani na kumwangalia mchungaji kama huyu, akamwambia, qul li sayyidika akala hadhib, mwambie bwana wako ya kwamba huyo mbuzi ameliwa na mbwa mwitu. Mchungaji kama yule akashangaa, akawa ni mwenye kumwangalia Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, kisha akaangalia juu mbinguni, baadaye akarudisha macho yake kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu akasema, fa aina Allah, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala?
Maneno yake kama haya anamkumbusha Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, ikiwa bwana wangu hanioni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuona. Fabaka Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, akawa ni mwenye kulia sana. Kisha akamchukua huyu mchungaji akamwambia, nipeleke mpaka kwa ule bwana wako. Wakaenda pamoja, akamnunua huyu mchungaji. Baada ya kumnunua na akamnunua na ule mbuzi, kisha akawa ni mwenye kumwacha huru na akamzawadia yule mbuzi ambaye kwamba alimnunua, akamzawadia huyu mchungaji. Ndugu zangu Waislamu, angalieni ule ubora na ile neema ambayo kwamba alimjalia huyu mchungaji baada ya kumkumbuka na baada ya kujua Allah subhanahu wa ta'ala anamuona. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hapa hapa duniani kabla hajaondoka akawa ni mwenye kumfanya bora katika huu ulimwengu. Na vile vile ndugu yangu Muislam, imekuja riwaya kutuonyesha kwamba Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu wakati wa ukhalifa wake alikataza Waislamu na watu wote wasiwe ni wenye kuchanganya maziwa kwa maji. Na wakati mmoja katika usiku, kutokamana na usiku, Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akawa ni mwenye kutoka usiku huo kwenda kuangalia hali za watu wake. Akawa ni mwenye kufika katika nyumba moja kutokamana na nyumba za wale watu wake. Mwida akamsikia mama mmoja anazungumza na mtoto wake, "Ewe mwanangu, fanya bidii, fanya haraka uchanganye maziwa na maji kabla asubuhi haijatuingilia." Lakini angalia mtoto namna huyu binti aliyomjibu huyu mamake, akamwambia, ewe mamangu, hakika Umar bin al-Khattab amiri al-mu'minin ametukataza kuhusu jambo kama hili la kuchanganya maji kwa maziwa. Mama akawa ni mwenye kusema kumwambia binti yake kama huyu, watu wanakuwa wanafanya matendo kama haya, watu wengi wanafanya hivi, wanachanganya maziwa kwa maji, na amiri al-mu'minin hata hatujui, hajui kitendo hiki ambacho kwamba tutakachokifanya. Qalat albint li ummi, binti akasema kumwambia mamake, ya umma, e mamangu, in kana amiri almu'minin la yarana, ikiwa amiri almu'minin hatuoni, farabbu amiri almu'minin yarana, bali Mola wa amiri almu'minin anatuona. Umar radhiallahu anhu aliposikia maneno kama haya akawa ni mwenye kustaajabu. Pale pale akamwambia mtoto wake wa kiume, akamwambia, mwanangu, huyu ni binti mwema, binti ambaye kwamba anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi nakuashiria kwa huyu binti, nikuozeshe binti kama huyu. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala kupitia binti kama huyu ikawa ndo sababu ya kutoka kiumbe ambacho kwamba kiumbe mwema. Na kwa kweli amesema kweli Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, baada ya mtoto wake kumuoa binti kama huyu, wakapata mtoto wa kike. Mtoto wa kike kama huyu akaja akaolewa na mtoto wa Khalifa Abdul Aziz bin Marwan, wakazaa naye mtoto ambaye kwamba mpaka leo anatajika Umar bin Abdul Aziz rahimahullah. Ndugu yangu Muislamu, jambo gani ambalo kwamba lilomfanya mwanamke kama huyu kuwa bora? Si lingine lolote isipokuwa ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala Isipokuwa amemfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona, anatuangalia matendo yetu yote ambayo kwamba tunayoyatenda. Ndugu yangu Muislamu, tuwe ni wenye kujihisabu nafsi zetu. Tukumbukeni kila wakati ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuangalia matendo yetu, ikiwa ni kwa dhahiri au ni kwa siri, na wala tusijighurike wala tusidanganyike ndani ya nafsi zetu tukajiona ni wabora, tukadanganyika na sifa watu vile wanavyotusifu, kwani wao watu wanatuona sisi kidhahir, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujua undani wetu, wala hakuna kitu chochote ambacho kwamba kinachofichika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni cha dhahiri au ni cha siri, hakifichiki kitu chochote kwa hii ardhi na kwa mbingu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa jami'i sahabati ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da' ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar